Kukaribisha tena kwenye msimu mpya kabisa wa Epiq Bongo Star Search 2012. Naomba nikuambie kwamba msimu huu mpya kabisa usahili tumeamua kufungua katika mji mkuu wa Tanzania, na maanisha Dodoma, na baada ya hapa tutakuwa tunaelekea Zanzibar. Usahili wetu wa msimu huu unaanzia katika mji mkuu wa Tanzania, yani Dodoma. Nikiwa nasema Dodoma ni mji ambao unajulikana maarufu kwa shughuli za bunge pamoja na vyuo vikuu, ikiwa kimojawapo ni chuo kikuu cha Dodoma. Sasa tunategemea wanachuo wengi wataweza kushiriki kwenye BSS mwaka huu, wanachuo wengi wenye ndoto za kufanya vizuri kwenye Epiq Bongo Star Search 2012.
Pale niulizie Juma Madaraka.
Msimu huu basi tumeshirikiana pamoja kabisa na Zantel ambao watakuwa wanakuletea shindano bora na kubwa kuliko yote ya kutafuta vipaji vya kuimba Tanzania linajulikana kama Epiq Bongo Star Search 2012. Sasa nikwambie hivi, sisi tuko tayari kabisa kuanzisha audition hizi kwa hapa Dodoma, na tunachofanya ni rahisi kabisa. Tuliyeamua ambaye atakuwa anatufungulia audition hizi atakuwa ni mshiriki wa kwanza kabisa kuweza kufungua audition za mwaka 2012 ambaye atakuwa na namba 0001 hapa Dodoma. Unataka kufahamu huyu atakuwa nani? Auditions zinafanyika pale Royal Village. Naomba nikuambie au nikukumbushe wewe Mtanzania ambaye unatazama sasa hivi Epiq Bongo Star Search 2012 kwamba kati ya watu wote hawa ambao wamejitokeza hapa kwenye audition leo, watu watano tu ndio watapata nafasi ya kuweza kwenda Dar es Salaam kuendelea na akademi ya Epiq Bongo Star Search 2012.
Today I don't feel like doing anything.
Niambie kitu gani kilichokusukuma mpaka ukaamua kuja kwenye Epiq Bongo Star Search?
Napenda kushirikiana na kuonyesha kipaji changu.
Bwana, nimependa hii style ya nywele hii, yani inaitwaje?
Hii tuseme sijui inaitwa tembele, sijui zigili danso.
Hii ndo swaga.
Amna, unajua nimepata kidogo keki jana usiku hivi.
Breki?
Amka, si unajua eh.
Ulikuja wapi na idea kama hii ya kutengeneza huu mfuko leo?
Nilikosa mfuko wa kuhifadhi fomu yangu.
Katika wewe majaji pale ndani, judge gani unamwogopa?
Salama.
Salama.
Labda Salama.
Salama tutamuona vipi?
Kwa kweli sijui.
Unajua kama wewe ni msanii wa hip hop na unataka kufanya vizuri kwenye soko letu, sijui nisemeje, kuna wachache sana, wengi wanaingia moja kwa moja kwenye hip hop tu. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye utamaduni wa hip hop ndio wanakuwa wanaelewa.
Nimefurahi kwamba ni kitu ambacho kinatufurahisha kila mara tukienda mikoani, kwa sababu tunakuwa hatujui tunategemea nini. Kwa hiyo tuna shauku kubwa sana kuanza shughuli nzima ya kutafuta wasanii.
0001, huyu ndo mtu wa kwanza kabisa kuanza kufungua auditions za Epiq Bongo Star Search 2012.
Naona bora nikimbie.
Tunachohitaji kufanya ni kusubiri kwa sasa tokea mlango huu tujue imekweje kwa machaches.
Mimi naona uko kawaida sana. Naweza nikaimba kama hivyo ambavyo umeimba wewe.
Majaji wameniambia niko kawaida.
Mambo?
Shwari.
Mzima?
Ni mzima.
Rangi yako tu. Tunakusikiliza.
Sawa sawa. Nikimwona Neema namwonea huruma, ananijua baba ila kujui mama, na namshukuru Mungu Neema yu salama.
Ni kama unaimba wimbo wa masikitiko, alafu unatabasamu, alafu hujui kuimba.
Sawa sawa.
Yeah, asante. Mambo?
Poa poa.
Haya, twende kazi.
Sikiliza gwebaze ekwanga lyomaze wole wa mulange gumite bizebo mukwano limwesigwa Otomie mupelemi.
Imba nyimbo nyingine ambayo unaielewa.
Mi mtoto wa Afrika, sauti kote tasikika. Toka Bongo bado minawakilisha, staili zote napita, kuna wakunitisha. Haters for respect wananipisha, mwezi fanya chochote kunishukisha.
Mi hapana.
Me yes, madam yes.
Tutakuona kesho.
Kikubwa tu ni kumwomba Allah aweze kunijalia wale watu wenye roho za hivi wafungue kidole kikae hivi kisikae hivi.
Sitosahau mara kwanza ameniruhusu ni mbusu ni tomase zake chuchu ona fahari leo.
Okay, asante, bye.
Okay.
Stori yangu nishakwambia, nilishawahi kuumizwa, nikayumba na dunia kwa penzi la dhuluma.
Zawadi ya BSS unaijua shilingi ngapi?
Milioni 50.
Hicho ulichofanya hapo unaona kwamba inastahili hiyo zawadi? Hivyo ndivyo unaongea ukiwa huko kwa rafiki zako.
Wewe ukimkuta na sultana utamtaka. Nishakwambia. Fanya hivyo basi. Lakini hujui kuimba kiufupi kwangu mimi.
Lakini nikwambie, ukiwa unataka kitu lazima uone. Hata sisi tuone kwamba jamani, hata kama hajui lakini jamani anataka hichi kitu.
And I will always love you. I will always love you.
Ningependa kukuona tena.
Mungu amekupa kipaji cha kuimba. Mengine wata BSS ukiingia kama utafika watakusaidia. Sawa.
Una kipaji, una muonekano mzuri, una mvuto wa kisanii. Na kwa hiyo unahitaji tu kuwa na confidence, una wasiwasi mwingi.
Nimeimba vizuri, majaji wamenisifia, lakini kuna baadhi ya vitu wameniambia nipunguze, lakini nimepita.
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the song. 'Cause today I swear I'm not doing anything.
Brother, sasa subiri eh.
Nothing.
Naomba imba bila gitaa.
Ulikuwa wapi wakati moyo natafuta mwenzi? Ulikuwa wapi wakati
Okay. Asante. Mi hapana.
Mi hapana. Asante kushiriki.
Naamini kwamba milioni 50 this time inaenda.
Naamini, afu lazima iende kwa mwanamke, yaani wa kike yani. Afu ndo mimi hapa.
Okay, una miaka mingapi?
Na miaka 28.
Sasa miaka 28 Bongo sasa imefanyika zaidi ya mara 5. Kwa nini huja?
Ni kweli kakaangu, kipindi cha Jumanne, kipindi wanaanza nilikuwa na matatizo, nikawa Muhimbili. Kilichokuwa kinafuatia kidogo nikawa na ujauzito na katoto kangu nakapenda sana, kana miaka 4. Mwaka jana nilikuwa nishiriki. Sasa waliweka yani Bongo Search yani ya wale waliokuwa wameshiriki mwanzo, ikawa tena nikawa sasa mwaka huu nilikuwa nimeipania kwa kweli. Nikasema nitaenda popote pale. Mlipoianza safari salama, waliwatia moyo. Mlipoonyesha mafanikio Rita, wakainua vikwazo. Wala si wote waliofurahia mafanikio yenu haya, anendeni mbele.
Basi.
Oh.
Asante.
Bado sana. Kwa hiyo mimi hapana, nitasema hapana.
Wimbo mwingine.
Wimbo sio issue, ni sauti tu jinsi ilivyo. Sio mbaya, ila katika mashindano kama haya, yani utapata shida kidogo.
Unajua licha ya hapa wataniona sehemu nyingine. Sio kwamba kushiriki tena. Nitatoa ya kwangu mimi.
Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, mama, moyo ninaumia woka, moyo ninateseka, nataka niwe nawe mpenzi wangu kila siku.
Unapiga gitaa fresh lakini sauti yako ni ya kawaida sana. Mimi nilikuwa hata sisikilizi kwa sababu hatumtafuti mpiga gitaa bora. Mimi nilikuwa nasikiza sauti yako.
Acha gitaa, uimba bila gitaa.
Do you always do this every year, unabishana na mimi. Haya, imba basi bila hilo gitaa.
Nilimwambia sile alikula akavimba kaja, mtoto mzuri haliza na yule jamaa mwenye mahela akaniacha njaa.
Basi. Basi, basi. Chief Judge samani. Sawa, nakupa yes.
Umeona eh?
J4.
Mambo vipi jamaa?
Da, shwari baba.
Unaona furaha ile mbaya.
Na fly ile kinoma yani. Madam Rita akakubali salama, akasema no, Master J naye akasema no, Rita akasema nirudie tena nipige bila gita. Nikapiga bila gita, Master J naye akakubali.
Imekuwaje leo umeamua kujituma, umembeba na mtoto ukaamua kuja kwenye usahili wa Bongo Star Search?
Nataka nionyeshe kipaji changu.
Una uwezo wa kuimba?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Sasa kama utapata nafasi ya kwenda Dar es Salaam, mtoto itakuwaje?
Nitaenda naye.
Haya.
Kumbeni kichwa kinamuuma, kesharewa, anajipoza na maji, na mimi hata muda sina, nishamkanya kuwasikiliza mamelodi, utamwambia nini wewe? Kupindi sana utakuwa chizi, hayanaga mchuzi ya kila mtu analilia mapenzi, karibu cha marabachela.
Una umri wa miaka mingapi?
19.
Afu na mtoto. Sasa kwa nini umekuja na mtoto? Una mtu wa kumwachia mtoto?
Sina mtu wa kumwachia.
Na babake?
Babake yupo lakini alimkataa.
Kwa sasa hivi unaishije?
Naishi hivyo hivyo, namtegemea bibi yangu na babu yangu, lakini babu yangu mwenyewe nikazeeka tu, anategemea pesa ya pension.
Ningependa tukusaidie lakini huwezi kuimba. Ushawahi kuimba sehemu yoyote?
Hapana.
Haya.
Ah, njoo chukue nauli yako hapo ulisahau.
Sasa hivi utaenda kuendelea kufanya shughuli gani labda baada ya hapa?
Nikipata mtaji naweza nikafanya biashara yoyote.
Okay, asante sana.
Asante kwa heri.
Nashukuru sana kwa kushiriki.
Asante.
Nachoweza kusema ni kwamba kila mtu anahitaji, anatamani kuweza kuikamata shilingi milioni 50, milioni 50 ya mshindi wa Epiq Bongo Star Search 2012. Karibu tena tukiwa tunaendelea na usahili wa Epiq Bongo Star Search 2012 hapa mjini Dodoma. Nazidi kukumbusha kwamba ni watu watano tu, watano ambao tutaweza kuwachukua hapa.
Basaba bata bamorere pasina raramo. Ye tori wachawire sinsinje. Hai tori wachawire sinsinje.
Okay.
Basi. Hongera sana. Alafu umechukua wimbo wa mtu umeimba kwa mtazamo wako wewe. Ni kipaji kizuri sana.
Furaha sana.
Yeah, nimepita round hii hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Felista.
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 18.
Kweli 18 umefika?
Eh, nimefikisha.
Umejipanga vipi huko ndani?
Niko fresh tu.
Wewe una miaka mingapi?
18.
Haya, mimi natakia kila la heri.
Rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku nyingi, wanipokea kwa uzuri siku zote.
Toka ulivyoanza yani si hujui kuimba. Sasa nataka mimi unifanye nimekosea yani.
Malaika, nakupenda malaika.
Basi sawa, asante.
Sauti leo imefeli, eh? Pole, bahati mbaya, lakini asante kwa kufika.
Nini kilichotokea? Unahisi nini kilichofanya umekosea?
Nahisi tu ni wasiwasi na pressure yani.
Upepo wangu wa kupuliza wewe.
Uliwahi kuona huyo mama anaimba hiyo nyimbo ameshika kipochi? Put it down. Unataka kuwa star unashika pochi?
Upepo wangu wa kupuliza wewe, mwenye joto kali, nachotaka mimi ni kuwa na wewe, naomba unielewe, yeah.
Sikiliza. Fanya hivi. Changamka, ruka ruka kidogo kama mara tatu nne hivi. No, jiachie yani, kama vile natamani nikushake kwa sababu una kipaji lakini ufunguki. Haya, imba. Fungua mdomo, imba kwa sauti.
Nachotaka mimi ni kuwa na wewe, naomba unielewe, yeah. Ooh, baby.
Okay. Mi hapana.
Sumbua sister wa watu bure.
Sijamsumbua, anamfundisha kwamba unabidi ujiachie. Afu unaweza kuwa mwimbaji lakini unabidi ujiachie.
Nini tatizo? Nini mpendwa?
Sikutegemea nilichokiona.
Nini unadhani kitu gani ambacho kimekufanya umeshindwa kupita?
Uoga.
Umeogopa? Unatamani upewe nafasi nyingine?
Yeah.
Tayari kwa kabili machache?
Yes.
Aya, kila la heri. Mimi naomba kamera. Twende huko backstage tukachungulie.
Wewe una miaka mingapi babangu?
16.
Amuongo.
Kweli.
Ay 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 ay, unatuzingua.
Kweli.
Njoo nikuhesabu meno hapa.
Wakati tunamsubiri yule mtu mdogo kuliko wote, naomba tuende kwa break fupi tu ya matangazo afu tutarudi tena.
Hivi jamani, watu bado wanalipa bei za ajabu ajabu kwenye mitandao ya simu? Nauliza hivyo kwa sababu mimi nimezoea kulipa shilingi 1 tu kwa sekunde kwa masaa 24 kila nikiwa napiga simu kwenda mtandao wote ule nchini. Nikiwa napiga kwenye mtandao huu silipi, ni bure. Kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Na cha kushangaza zaidi, napata megabytes 50 za internet bure kila mwezi. Na hiyo ni kwa kila mtu aliye kwenye Epiq Nation. Watu wote walioshtukia issue wako huku. Soma alama za nyakati. Be smart. Huku mambo ni moto.
Epiq Nation Moto haina vigezo wala masharti. Zantel, part of Etisalat.
Baada ya kurudi kwenye break, kijana ndio yule pale sasa.
Hey, nimpende nani? Nimpende. Ah, nimpende nani? Nimpende. Hey, nimpende nani? Nimpende. Wasi unajua wazuri ni wengi.
Ishatosha, usiharibu sauti. Ishakukubali.
This will be the motherly instinct.
No, it's good.
Yeah.
No, it's good.
I'll blame it on that.
He's all right.
We try him again tomorrow, yeah?
No.
Poa, kesho Wewe, ngoja ngoja.
Kesho urudi, eh?
Hapana, hapana.
Nimepiga sauti kwanza ya kawaida, sio ile sauti ya kupayuka. Sauti ya wastani tu nimepiga.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
Basi.
Mimi hapana.
Mimi sawa. Takupa nafasi.
Kesho. Jipange na nyimbo nyingine.
Nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, machozi hayaniishi, homa ya mapenzi naugua.
Poa.
Mpona bato mokili mabe yo bokoluka nzela lobiko bibarie. Show me the way I can go, kibarie. Show me the way I can go, kibarie. Show me the way I can go, kibarie. Show me the way I can go, mama.
Tisha mwanangu, asante kwa kunyoa pia. Haya, baadaye. Poa poa.
Kiuno, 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 eh. Nampenda kama ringtone, hana maringo. Huyu binti mtamtam, swaga zake ziko simple, hapendi bingo, haniishi hamham.
Kuna wimbo mwingine unajua unaweza kuimba? Aha, chap chap.
Ulinambia unanipenda sana, nikusaidie. Roho yako inadunda ukiniona.
Okay, turudi kuimba ile ya kwanza.
Kiuno, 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 kiuno.
Okay, kuna mwingine wote unaojua?
Yeah, of course.
Okay, he, twende.
Nimepoteza mpenzi wangu chini.
Tuimbe ule wa kwanza.
Okay. Kiuno, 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 kiuno.
Mimi hapana mzee, asante sana.
Leo nimekuja producer, njoo kesho. Na nini tena producer, njoo kesho.
Okay. Njoo mwakani.
Nilikuwa na mpenzi wangu, nani asiyemjua? Mtoto kaumbika.
Ali.
Naam.
Habari za saizi?
Salama.
Fresh eh?
Fresh.
Okay. Haya, endelea. Maana tukua mna hata salamu.
Nianze mwanzo.
Unataka kuanza mwisho?
Mimi hapana.
Leo tumefanya mambo kama ilivyo, sasa tunasubiria tu majibu yani.
Kwa umeambiwa kwamba wewe umepita kwanza, subiri subiri tena.
Ameniambia nisubiri subiri yani.
Mimi hapana.
Mimi hapana.
Asante kushiriki.
Kweli?
Majibu ya kesho nini?
Ya kesho.
Yeah.
Come on tonight to be a happy day. Perfume every day, but I don't let me down. And I'll be next to you in my room with you, scratching down like you do, like that, huh, huh, like that. You touch me like you care. Now stop, 'cause you say as you feel, no longer lie.
I like you.
Tosha, asante.
Kuna ambao wana sauti nzuri, kuna wengine wana sauti mbaya, afu kuna wengine wana mbaya.
Awe mama, awe mama.
Sulisema wanipenda, kwa mwingine utakwenda.
Mimi ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze mawazo.
Oh, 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 oh.
Na pension na motemana Euro. Oh God.
Sauti kama imegoma. Pole.
Amolalo talumsakele smola.
Miaka 17 nimefanya kazi ya sijawahi kusikia sauti mbaya kama hiyo.
Unaweza niambia watu hao walikuwa wanafikiria nini?
Moyo wangu mama, moyo wangu mimi umeniponza mama. Oh mama, raha ya supu mandazi, nakapenda kamanzi, upendo wangu simanzi, nakapenda kamanzi, Sorry.
La moyoni huponzwa na ulimi, asiona nafsi yake haoni akionyeshwa.
Sikiliza.
Wewe ndo shuhuda na mwanga wa kweli.
Sikiliza baba. Haya ni mashindano ya kuimba, sio ya kuongea. Ingekuwa ya kuongea mimi ndo ningekuwa champion. Imba vipi?
Nabadilisha mwalimu.
Eh?
Nabadilisha basi.
Badilisha, yani mashindano ya kuimba. Imba.
Rafiki yangu alikuja nyumbani kunielezea shida fulani kwamba amefukuzwa kazi, najua atafanya nini. Mke wake amemtoroka, rafiki zake wanamcheka, shida nyingi amepata, amechoka. Jamila analia.
Unaona ameshikilia mwiko. Ana mwiko mchizi.
Oya kamkijua, oya oya kamkijua stare gharama. Msipende mademo bure jua na madhara. Msipende mademo bure jua na madhara.
Unaimba?
Naimba.
Unachana?
Nachana. Nifunga kasi ndo wazi mambo wazi. Wengi na ujuzi lakini hawana kazi. Nifunga kasi ndo wazi mambo wazi, wanatutoa machozi la kuwa wakombozi. Oh yeah.
Kidogo. Huo ni wimbo gani?
Hii ni hip hop. Nakwambia funga kazi, tandawazi mambo wazi.
Mbona unisikilizi?
Yeah, ni hip hop.
Unaitikia tu. Wimbo gani huo?
Huu wimbo unaitwa Funga Kazi.
Sijakuuliza hiyo style gani ya muziki?
Unaitwa Funga Kazi.
Nani ameimba?
Mimi mwenyewe.
Aha.
Nimetunga mwenyewe, nimeandika mwenyewe, ni mtunzi. Nimeshaandika nyimbo 100 hizi kwenye kichwa changu. 500 kwa kuandika.
Umeziandika kwenye kichwa chako?
Eh.
Mwingine ambao sio hip hop tusikie.
Tu mere dil mere ho tu akele ho sari dunia sardeshi ubalako eladiko buzugo hui hush alakirang alakipal. Sina tatizo. Yaani unajua nimeanza muziki muda mrefu.
Hujafikia kiwango.
Kiwango? Aisee, uko ndani nasikitika sana. Kwa sababu gani? Mimi nimeingia ndani, nimeonyesha uwezo wangu wote. Sijapoteza vocal, nimetolea fresh. Nimewapa mistari mingi.
Ulikuwa unaimba lugha gani?
Waliniambia niimbe, nikaambia basi niimbie, nikaimbia, nikachanganya lugha, nikaimba Kihindi, Kiswahili.
Kihindi unajua?
Najua Kihindi.
Machozi ya moyoni tunamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda wero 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 zintaswim.
Kiukweli kabisa katika maisha yangu yote ya hii kazi ambayo tunafanya sijawahi kusikia sauti mbaya kama ya kwako.
Kuna sauti ya kuimba na sauti ya kuongea tofauti. Kwa hiyo kwenye kuimba unaiwezesha sauti kulingana na mazingira.
Kwa hiyo wewe Toka hapa, yeye aje kae hapa. Maana anaonekana anajua hivyo vitu zaidi. Huyu ni Master J. Wewe kipaji chako ni kikubwa kushinda tunachokitafuta sisi.
Yaani imekuwa kila mwaka ndugu zangu.
Kila mwaka imekuwa kwa sababu hauwezi kuimba brother. Mimi nimekwambia sijawahi kusikia sauti mbaya kama ya kwako brother. Huu ni mwaka wa 6 tunafanya hii kazi.
Sauti kumbe mbaya.
Mwanamke mvuto bibi, oh bibi, na reception muhimu. Mwanamke mvuto bibi, oh bibi, na mie nang'ara sana.
Hauko strong upande wa sauti, lakini napenda jinsi unavyomiliki jukwaa and your attitude. Yaani hicho ni kipaji.
Asante.
Poa.
Aya, asante madam.
Kesho tu.
Aya, asante. Nashukuru sana.
Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find relief. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own. Oh, 'cause you won't listen. Hey, listen.
Listen, ya. Huo wimbo ni mgumu sana. Lakini poa. Yes.
Je.
Yeah, I'll give you another chance.
Ah, okay. Fine. Nimependa.
Mimi nafanya hip hop na naimba. Kwa hiyo naomba Nichanganye.
Imba. Chana na hip hop. Kwa sasa hivi imba, afu baadaye utamfanyia hip hop Master J.
Usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yako nawe sina noma naye. Hey, hey, hey. Hii ni history make kwa cha majina, Mzee Ngurumo, Bibi Titi, Sister Carolina, Nisindimba Msondongoma nini baralina, vuka bara tuko ara tunapanga vina, piga para suka nywele ama paka hina, iko wazi ni watu, white ni wezi, black is deep.
Ulikuwa unasemaje?
I like your energy. Napenda sometimes that.
Sometimes this, You know? You know? You know? Tototronic.
Okay, Tototronic, Toto Were, Toto Pack 2. See you tomorrow.
Okay, asante.
Believe my time is up. Let me know right now. I will find a way to your heart again. So I'm speeding, I'm speeding.
Basi, mimi na madam yes.
Good to go.
Salama, salama tajiju.
Okay, mtazamaji ambaye ulikuwa unafuatilia Epiq Bongo Star Search 2012 ikiwa ni audition za hapa Dodoma, ikiwa ndio tulikuwa tunafungua kabisa season mpya ya Epiq Bongo Star Search, ni kwamba wakati mgumu ndio huu ambao umefikia sasa hivi. Judges wako ndani tayari kabisa kwa ajili ya vijana ambao waliweza kupita katika raundi ya kwanza, walikuwepo washiriki 23, lakini kuna 10 ambao sasa hivi wataingia ndani, judge wanaosubiri. Lakini baada ya hapo majaji watachagua watano tu ambao tutaenda kuwakilisha vilivyo mkoa huu wa Dodoma katika mashindano yanayoendelea ya Epiq Bongo Star Search kule Dar es Salaam, ambao watakutana na wenzao wa mikoa mingine 8.
Ni mashindano, kuna wengine wanashinda, wengine wanashinda. Kuna wengine watachukuliwa, wengine watabaki. Namba 400 Digna. Pole sana mama, hukuweza kuenda round nyingine. Kwa heri.
402. Bwana Christian, juhudi zako tumeziona, kipaji kipo, na kutokana na kura za majaji wote watatu, napenda nikuambie kwamba na wewe pia kwa bahati mbaya hautaenda kwenye raundi inayofuata. Pole sana bwana.
422. Lakini bahati mbaya ni kwamba unaenda Dar es Salaam.
Diana, 403. Safari yako imeishia hapa. Pole sana.
Mi naona sikufikia kiwango labda ambacho wale wenzangu wamefikia, lakini ina maana kwamba siwezi.
Namba 413. Nimepewa jukumu la kukutaarifu kuwa juhudi zako hazikutosha. Kwa hiyo na wewe pia unabaki.
BSS tunatafuta star, lakini hatuwezi kuwachukua washiriki wote kutokana na mpangilio mzima wa shindano.
Mmebaki 6, tunataka 5. Hiyo inamaanisha kwamba mmoja wenu hataweza kuendelea. Na tusingependa kuwatesa wala kuzimia. Kwa hiyo kati yenu nyinyi wote ambao mmebaki, kasoro Peter, mnaenda Dar es Salaam.
Nachojua kwamba unaweza ukawa bora, lakini kwa kuwa ni kazi ya kupigiwa kura hii, mimi siwezi jua kwamba nimechemsha wapi.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimekufanya ukashindwa kupita kuingia katika raundi inayofuatia?
Labda uchaguzi wa nyimbo.
Utajaribu tena wakati mwingine kushiriki katika mashindano haya?
Tajaribu.
Tumefanikiwa kuvuka humo ndani.
Ukipenda kitu chochote utakifanya kwa moyo wote.
Sitawaangusha.
Vile vile ambavyo watavyoona kama nilivyofanya hapa nitavyofanya huko na ambapo nitaenda.
Naenda kuipeperusha bendera ya Dodoma Dar es Salaam.
Kama umekuwa unafuatilia na kama tunakuwa pamoja, umeshafahamu kwamba hao ndio watano ambao watakuwa wanawakilisha vilivyo kabisa hapa Dodoma. Na baada ya hapo wale 50 pale Dar es Salaam watachujwa, watabaki 20, na siku au usiku ambao wanaingia kwenye academy wale 20 watachujwa, watabaki 12 tu ndio ambao watapata nafasi ya kipekee kuingia kwenye academy. Sasa basi, fahamu kwamba kile kitita cha milioni 50 ndio hichi kinaenda kushindaniwa sasa, lakini safari inafuata, tunaenda Zanzibar. Je, watano ni wapi ambao wataendelea kushiriki? Safari ndio imeanza ya Epiq Bongo Star Search 2012.
Epiq Bongo Star Search. Epiq Bongo Star Search.
Sasa basi, baada ya kuona yale yote ambayo yamejiri pale Dodoma, sasa hivi moja kwa moja tunaelekea katika kisiwa cha Zanzibar. Na sasa utakuwa unashangaa kuniona kama jamaa ambao ameshabadilika. Ndio hivi, safari ya Zanzibar imeshaanza, nipo kwenye boat na sasa hivi tunasema ni Epiq Bongo Star Search 2012 Zanzibar. Wako tayari kwa ajili ya audition. Nikwambie hivi, kisiwa cha Zanzibar ni maarufu sana kwa biashara ya viungo, vile vile pia fukwe safi kubwa safi. Wakati huo nikwambie wanamuziki ambao wanajulikana kimataifa kwenye muziki wa rock, namwongelea Farouk Busara ambaye yeye sasa hivi anajulikana kwa jina maarufu kama Freddie Mercury katika rock. Wakati huo pia nisisahau kumtambulisha Bi Kidude ambaye yeye pia anajulikana kimataifa, ambaye yeye pia ametokea katika kisiwa hiki. Je, leo hii tutakutana na wengine ambao wanaweza kurithi Freddie pamoja na Bi Kidude.
Huyu ni mtoto wangu ambaye ameanza fani ya muziki akiwa mdogo sana. Alianzia Zanzibar hapa kwa Matona, alipiga keyboard. Kumaliza pale tukawa tuko naye Dar es Salaam, anapiga shule kule, yuko form 4. Yuko talented, amefanya THT, amekushamaliza.
Sasa hivi anachukua shule moja ya vocal training ambayo ndio anamaliza nafikiri mwezi ujao.
Najisikia furaha, yani napata nguvu wa baba, mama, familia ikinisupport sana.
Hebu tuone hii Zanzibar.
Hapa hakuna kitu kilichobadilika. Bado Bait al Ajab aka Bait la Ajaibu liko vile vile. Salamu alaikum. Nimezaliwa huku. Karibuni sana Zanzibar. Hapa ndo kwetu, na kizuri ni kwamba watu wengi ambao walikuwa wanakaa Stone Town saizi wamehama, wamehamia, wengine wanakaa shamba, wengine wanakaa Jang'ombe, wengine wanakaa Amani, wengine wanakaa Magomeni. Mamangu anakaa Amani. Nyumba yetu, mamangu alizaliwa hapo, kaka zangu walizaliwa hapo na mimi nilizaliwa hapo. Tumekuja hapa kwa sababu it's a hotel now, lakini hapa ndo ambapo nimezaliwa na nimekuwa. Mimi na mamangu tulikuwa tunakaa juu kabisa na watu wengine walikuwa wanakaa katikati na wengine wanakaa chini. So kuna siku nimerudi, nilikuwa natembea kutoka kule, kaja mpaka hapa nikamkuta mamangu yuko nje pamoja na kaka zangu. Wamehamishwa, wameambiwa watoke kwenye nyumba kwa sababu walikuwa wanasema kwamba nyumba haifai kukaa watu. Na sasa hivi imekuwa hoteli. I love Zanzibar na watu wake na kila kitu chake, na ni wakarimu sana.
Nipo kwenye nyumba ya Farid Busara ambaye anajulikana duniani kwa mziki wa rock, na yeye jina lake la AKA anajulikana kama Freddie Mercury. Pia nilipofika hapa nimepewa zawadi. Unataka kujua nini? Naipenda Zanzibar. Kwa historia tu kwa kifupi nikwambie, Ngome Kongwe ni jengo ambalo lilijengwa na Waarabu wa Oman mwaka 1699 baada ya kuondoka Wareno, na sasa hivi Ngome Kongwe ndio usaili wa Epiq Bongo Star Search 2012 ambako unafanyika.
Ninasimama mbele yenu kuonesha huu wangu uwezo. This international swagger, hizi swagger sio za mlegezo. I am a cheat, I cheat, I cheat me. Sifananishi na wala wanafanya VIP.
Ya laiti napenda pasi kifani, tofauti sikutili moyoni.
Napenda niwe msanii, yaani matokeo yatakayotokea ndo niko pamoja nayo kuyapokea.
Leo nataka kufanana kama Tupac.
Well, Joanna, she run the country. She runs in Durban and she transfer. She makes of you for people happy. No, she don't care about the rest at all.
Unaweza kuimba bila gitaa?
Hey.
Please.
From the day that I met you, girl, I knew that your love would be everything that I ever wanted in my life. From the moment you spoke my name.
Mimi hapana. Vocal sauti, unajua kupiga gitaa, ukiimba na gitaa ndio inakuwa nzuri zaidi. Lakini sauti yako
Huyu he's 7 6
sio strong. Yeah, fanya mazoezi labda utapata. Jay?
Ningependa ni copy na kupaste yote yale ambayo amesema Salama.
Won't you have to sing redemption song? It's all I have.
Wow.
Tunatafuta mtu mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni. So mtu ambaye anajua kupiga gitaa na kubadilisha key na kunifanya nitake ninyanyuke kwenye kiti nikushangilie wakati sitaki kufanya hivyo.
Mimi nitasema no kwa sababu hiyo mimi najaji sauti yako, sio upigaji wako wa gitaa au harmonica. Huo ni mzuri, nimeona.
Asante kushiriki.
Nimejaribu kuimba na kupiga lakini kwa gitaa, lakini sijawahi kupata nafasi tena kuimba tena, na ilikuwa ni very short time, na kusema ukweli hakupenda sauti yangu.
I woke up, all that's come 2001, but at the same time dead dope in 2001. 3 years later the album was done. After Mess presents Nigga with a 2 volume 1.
Oya brother, naomba nituongee sawa. Kuna vitu ambavyo ni muhimu lazima niviangalie wakati una flow. Sasa kwa hiyo lugha ya Kiingereza ambayo unatumia yani hausound vizuri kwa sababu kiukweli matamshi ya Kiingereza yanakupa utata.
Kama unaendelea hivyo hivyo endelea, ni ushauri tu nilikuwa nakupa, lakini nitakujaji hivyo hivyo.
Ndugu zangu subirini niwapeni huu mkasa wangu.
Haya. Sasa mbona unaimba wewe si rapa? Mimi sijasema uimbe.
Haujui Kiingereza.
Haujui.
Sangita, Sangita, umeondoka umenacha picha, nitakukumbuka na nitakuota, nilishazoea kukupiga gita na rasta zangu kizisuka we. Ay, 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 Sangita, oka, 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 oka.
Okay, tosha Samuel. Mimi yes.
Malizia na ya mwisho.
Ah, okay.
Basi. Kesho.
Kesho darling.
Hiyo ni nyimbo yako mwenyewe? Ah.
Uko nje mnakotoka maisha mazuri kaskosei. Hapa kwetu madukani bidhaa zimepanda bei. Mezoea kutembelea gari, sasa itakuwa vipi? Petroli imeadimika, diesel haikamatiki. Maisha zenji magumu, tena ko tough sana. Asubuhi pass ndefu, lunch inageuka dina. Madam Rita, salama na Master J.
Basi.
Mimi ningependa kukuona tena kwa sababu nahisi una kitu fulani hivi ambacho ningependa nikione tena. So yes kutoka kwangu.
Mimi ningependa kukuona tena kwa sababu unaandika vizuri, sawa. Kwenye kuflow sijui. Ndio maana ningependa kukuona tena, au sio? Kwa hiyo ukija tena naomba ujipange zaidi upande wa kuflow kama vile ulikuwa una yumba yumba.
Kama ilivyo yani jinsi ninavyokwenda Eminem na mimi ndo ninavyotaka kumkopi kama yeye, na ndoto zangu ni Eminem kama alivyokuwa Eminem ndo niwe na mimi niwakilishe Zanzibar, sio?
Kama nyota na mwezi zilimwanana angani, tung'arishe penzi letu sote, tupeane penzi bila choyo chochote na bila hiana wetu sote.
Niko napasubiri hapo pa kupandisha sauti, unaonekana una struggle ya. Lakini mimi nitasema yes.
Toni ya kuimba nyimbo kama hizo unayo, sawa. Na ningependa nikuone tena nione utaimba wimbo mwingine, lakini kama utapita kwenye round. Alafu ndo nitaamua.
Mimi nahisi toni zote unazo. Hongera.
Aida, wewe ni msichana wa kwanza kutuwakilishia leo Zanzibar na wewe umeweza kupita kwenda katika raundi ya pili. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Sana ya sana zaidi ya sana.
Diana, safari yako imeishia hapa. Pole sana.
Unahisi ni kitu gani ambacho kilikuangusha Dodoma ambacho sasa hivi unahisi kama umekifanya vizuri kwamba unaweza kuwa convince majaji wa kuchukue kwenda Dar es Salaam Zanzibar?
Mimi nafikiri ni uoga. Ya, nafikiri confidence yangu ilikuwa sio kubwa ndio maana, lakini sasa nimejipanga vizuri.
Who told the sun where to stand till the morning? And who showed the ocean you can only come this far?
Tutakuona baadaye uimbe mwimbo mwingine.
Atatamani niwe wake, akiniona nimcheke, akithubutu anifate. Atatamani niwe wake, akiniona nimcheke.
Okay. Mwenyewe unajua eh? Wewe unafikiri umefanyaje?
Maharibu. Sio sauti ya kusema unaweza kuwa msanii mwimbaji, lakini nikushauri, nafikiri unaweza kufanya vizuri kwenye mambo ya Bongo movies. Tafuta jinsi ya upenyo wa kuingia kule. You will do very well. Utakuwa star kuliko hata Wema.
Yaani unamshindanisha huyu mtoto na Wema?
Ingia kule.
Na Wema.
Sishindani, nimesema.
Ngoja nimpigie Wema.
Ngoja mpigie Wema.
Nikwambie ule ukweli. Utafanya vizuri kwenye hizo movies.
Halo.
Lakini kuimba sijui.
Miss Sepetu. Emi Salama Jabri.
Never with you. Sometimes I love you. Sometimes you make me blue. Sometimes I feel good.
Oi. Oya.
Wacha tusikilize raha. Wacha. No.
I'll keep on falling in and out
Stand up for you. Stand up.
Where have you been?
She was young too.
I was too young. I didn't know this year they'll take. Ah, asante, imeenda vizuri, nashukuru, amependa and I'm so glad.
Nakotaele tanga obesa ngayo kolonanga ona kolela ni busomi oh, nanga hey una kukana butu na moi.
Yeah, baadaye.
Mimi ni yes. Ni yes. Jaji mwingine?
No.
Ah, for real?
No, yes bana, hongera.
Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little bells is by my doorsteps, singing sweet song of melodies pure and true, saying, this is my message to you.
Basi.
Okay.
Kwani mnamlipa?
You good. It's a yes. Yes.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes was lost in love, sometimes was hurt instead.
Huu wimbo ulioimba ni mgumu sana. Na nilikuwa nimekaa na kusubiria na kutega, yani sehemu ambazo nilikuwa nahisi uta struggle, but you didn't. Hongera. Yes kutoka kwangu.
Mimi hapana.
Really?
Yeah. Lakini msikilize Chief Judge.
Mimi najua vitu vingine inabidi sasa uonekane na hiyo sura yako. Yani I need more energy kutoka kwako, lakini una sauti nzuri sana.
Grace.
Mimi niko tayari kwenda da, I'm done.
Sogea karibu.
Mambo poa.
Poa poa.
Bye.
Asante kwa kufika.
Miaka mingi imepita baby, ila
tosha tosha. Asante.
Kama wema wangu kwenu si lazima, bora nisifanye tena. Ukitaka sema we sema, sishtuki maana faida sijaiona.
You are so good.
Alafu wewe ukishampendaga mtu unaturuka sisi wote.
You know what I mean, kuna utaratibu.
Kuna utaratibu hapo,
Hapa sio bungeni.
Utaratibu upo mimi, Jay, halafu wewe. Za asubuhi Bifadhili.
Oh, umelipwa.
Sikiaje na hali? Umekula nini wewe?
Nimekula uji.
Bifadhila yes hapa mpaka bara.
Toka uondoke umeniacha story ya safari, nikiwa na huzuni moyoni, sina wasiwasi na imani hii atarudi, safari sio kifo ja Kipemba.
Amos, wewe ni polisi. Wewe utashirikije BSS na upepo? Kazi ya serikali itakuwaje?
Nimeshiriki kwa sababu ni kipaji changu.
Mimi hapana, afande.
Hata mimi.
Mwaya, mimi sijui kanikamata. Asante kushiriki.
Nikuta changamoto ya majaji ni nzuri. Hiyo ya kuniambia una sauti ya kuimba na kipaji unacho, lakini tofauti ni kwamba wewe ni askari.
Nimekuja na kitu kikali, madam nita utakubali, ligoma ni kali, njoni wote tupali, mwanamuziki kamili, hatungiwi mashairi. Awinta mwanamuziki, sasa nimeshika maiki, nashika maiki, napiga muziki, niwabambe mashabiki. Awinta mwanamuziki, sasa nimeshika maiki, nashika maiki, napiga muziki, niwabambe mashabiki. Awinta mwanamuziki, sasa nimeshika maiki, nashika maiki, napiga muziki, niwabambe mashabiki.
Kali kuliko yote ni ile ya kuwa disable ile. Hebu nipe ile kidogo.
Ile ni karibu sio mbali, watu watanikubali.
Kia. No makweli. Sema nini? We kaza mwanangu.
Kule ndani kwa kweli, kwanza nilichofurahi nimekuta kuna mazingira ambayo kidogo yanafurahisha, yanavutia na yameniongezea morali ya kuweza kufanya kitu kizuri zaidi.
What up na pasuka na flow na gazabia kutoka long time na hasu.
Napambana pazuri nang'ang'ana, pabaya nang'atuka, niko lesi ile mbaya mantumana wana gazabu ile gere. Niache nifanye, niache nipasuke, niache sister, niache nina gazabu long time na hustle, siku na mchana, ipo siku na yangu lini soja nipishe nipite, basi bonge la babu kubwa yeni superstar. Maisha yanakwenda, maisha yanasonga, hali ni ile ile, bado boss naropoka.
Haya bwana, kaa na stage yako hiyo.
Yeah.
Onekana mpole na tena unasimile.
Naenda tuwe baharia labda wa huku juu.
Hauwezi kuimba.
Nyimbo zangu ninazo, kuna nyimbo zangu nazo.
Hauwezi kuimba.
Naam.
Unaweza ukawa na nyimbo zako, tafuta mtu umuuzie. Kwa sababu wewe huwezi kuimba.
Kifupi, salama ulichonifanyia Sofia, mimi ni kama underground. Nimekuja nimeanza kuimba tu, umenikosoa, sijakataa, nimekubali. Afu na isitoshe wenzangu wamekuja wameniambia kwamba ni asante kwa kushiriki. Mimi nilivyoambiwa mimi, hata kuambiwa asante kwa kushiriki sijaambiwa.
Ndugu jamaa wazazi, nipate waelezea uzuri wa sura yake uendane na tabia, apendwe na watu si makumi bali mamia.
Usimkatai yule mwenye shawivu, ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuumiza mwenzio. Mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Ona dhambi lawama ulonipa mimi leo inaniuma.
Subiri, huo wimbo umeutendea haki sana, vibaya sana.
Sana.
Juma, mimi ningependa kukuona baadaye tena.
Juma, mimi yes.
Hata mimi.
Uko juu.
Nilishakwaga na wangu ila kanitenda, hakuthamini utu wangu, aliniacha kaenda, nikabaki nalia na roho, nalia na roho, nalia na moyo.
Una stage presence nzuri sana sana. Hicho ni kitu ambacho wasanii wengi hata kumfundisha mtu inakuwaga ngumu, lakini upande wa sauti umeyumba sana. Yeah.
Mimi nitasema yes.
Zanzibar kweli msimu huu katika Epiq Bongo Star Search 2012 wamejitoa kikemkem, kwa maana kuna watu wengi sana walijitokeza hapa Ngome Kongwe wenye vipaji. Sasa hivi ukiangalia nyuma yangu ni kwamba majaji wako pale wakiwa wanachagua ni wapi watakuwa wamepita kwanza katika 10 bora, na baada ya hapo katika wale wale 10 watachaguliwa watu watano tu ambao tutaenda nao Dar es Salaam kwa ajili ya kuwakilisha katika Epiq Bongo Star Search 2012. Mimi ninachotaka kukupa utajua hapa hapa, lakini kwanza twende tu kwanza kwenye matangazo mafupi. Tukirudi utajua ni wapi wamepita katika 10 bora ya Zanzibar. Karibu tena katika Epiq Bongo Star Search 2012. Sasa nikwambie, huu ndio wakati ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu sana katika vipaji vyote ambavyo vimejitokeza hapa Zanzibar. Sasa hivi tunaenda kufahamu wale 10 ambao wamepita katika 10 bora, na majaji watachagua watu watano tu ambao tutaenda nao Dar es Salaam. Nambari 1205 iko wapi? Nambari 1204, 1209, 1202, 1210.
Habari zenu? Mwajionaje na hali? Si mnajua haya ni mashindano. Ya? Kwa hiyo tutabidi tufanye maamuzi ambayo kidogo yana masikitiko. Sijui wenzangu kama wana roho kama yangu, lakini mimi nasikitisha sana.
Tabii tuanze na habari nzuri kwa sababu leo nimeamka fresh, au si? Umependeza sana 1202. Na itapendeza zaidi kama utakuja na sisi da. Hongera sana.
Mimi naendelea na habari mbaya. Namba ambayo nitahitaji kusema kweli, umefanya vizuri, umejitahidi. Namba 1 2 0 9, safari yako imeishia hapa hapa. Asante sana kwa kufika, lakini naomba usikate tamaa, Una kipaji na unaweza bado kuendelea na shughuli za muziki. Asante kwa kufika.
Namba 112 012 012 4. Unaenda Dar es Salaam.
Yeah.
Hongera mama.
Hongera sana.
Kwa hiyo imebaki kwa 1205 na kakaangu hapo. Kwa bahati mbaya nyinyi safari yenu imeishia hapa.
Nambari 1218 iko wapi? Nambari 1217. Nambari 1206. Nambari 1211. 1216. Nenda ndani.
Kama tunavyojua ya, tumekuja huku kuwaona, lakini tunachagua watu watano tu ndo ambao tunaenda nao Dar es Salaam. Bahati nzuri tumeshawapata wawili huko nyuma. Inamaanisha kwamba katika group yenu kuna watu watatu ambao tutasafiri nao, sio? Kwangu mimi nitamtaja mtu ambaye hajapita. 1206. Kwa bahati mbaya safari yako imeishia hapa.
Najisikia tu uchungu sababu napenda kuimba, lakini nimefurahi kwa sababu wengine wamepita, marafiki zangu, kwa hiyo sijakasirika.
Mimi nikitaja namba yako ujue kwamba unaenda Dar es Salaam na sisi. Namba 01211 unaenda Dar es Salaam. Hongera sana. Naomba usogee kwa nyuma.
Sogea nyuma.
Hongera sana.
Kati ya nyinyi watatu kuna wawili wanaenda Dar es Salaam, kuna mmoja ambaye pia ni mkali sana atabaki. 0128 unabaki. Waliobaki mnaenda Dar es Salaam.
Da.
Maskini sawa. Asante kushiriki ya.
Mwakani Mungu akipenda, panapo majaliwa, inabidi mimi niwe pale.
Natumai utakuwa umeenjoy sana usaili wa Dodoma pamoja na Zanzibar, na tunaweza kupata wale watano ambao tutaenda nao Dar es Salaam, nako kule itakuwa ni kinyang'anyiro cha shilingi milioni 50 tokea Epiq Bongo Star Search. Basi kwa leo mimi nasema kwa heri, tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu, wakati tutakuwa tuko Arusha pamoja na Lindi. Mimi ni Tesiza Dana, usiku mwema.
Kifupi ndo majaji, kwa majaji wamejaji walivyojaji. Sasa tukubahatika kwenda, lakini tumefika katika top 10. Nashukuru.